Asalamu alaikum watu wa Mandera. Tunaonana vizuri? Mheshimiwa Governor, viongozi wote ambao wako hapa na wakazi wa Mandera. Mimi ndio Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi katika kanda ya Mashariki. Unavoniona hapa, tuna zaidi ya wabunge 100 ndani ya bunge la Senate na bunge la kitaifa. Kila kaunti Kenya hii kuna kaunti chache sana ambayo hatuna wabunge. Mheshimiwa former governor ama governor wetu wa mwanzilishi, niko hapa kwa mwaliko wako kama your colleague in the Senate. Umetualika hapa ukasema tuje tutembee tuone jinsi ambavyo mambo yako hapa Mandera. Wengine wanauliza Sifuna anafanya nini Mandera? I want to say I am the senator of the Republic of Kenya elected by the people of Nairobi. And Mandera County is part of the Republic of Kenya. Ni kweli si kweli? Waluhya huwa tunasema ukizoea kula chakula ya mama yako tu unafikiria yeye ndio mpishi number 1. Kama hujafika Mandera ukule nyirinyiri unafikiria kuku ndio mambo yote. Kama hujakuja Mandera ukule hii injera ya brown unafikiria ile ugali ya muogo ndio mambo yote. Si namna hiyo? Nimefika hapa kwa mwaliko wa seneta wenu kwa sababu ni mzee ambaye tunaheshimu sana pale Senate. Sasa shida ile ambaye nimepata, nimefika hapa akanikumbusha yeye ni party leader wa UDM. Nikamuuliza, na senator, unajua hapa kaunti ya Mandera hata ODM iko. Wapi chairman wangu nusu kilo Yusuf Maalim? Ananiambia oh, governor amemtuma huko Kataba, Takaba. Ala, na najua SG yake anakuja. Wapi nusu kilo? Ati hayuko. Nikauliza, na hapa Mandera East si niko na mbunge ya ODM anaitwa Weitan. Nikauliza wapi Weitan? Ati oh, simu ilikuwa haiingii. Hey, nikajua hapa nimechorewa, si ndio? Kitu ambaye nataka kuwakumbusha Mheshimiwa Cherargei, wakati tunaenda kupiga kura 2022, huyu Mheshimiwa Roba pamoja na chama chake cha UDM tulikuwa pamoja ndani ya muungano wa Azimio, tulikuwa tuna dance hiyo wimbo lelo ni lelo pamoja. Na kama hujui Cherargei, watu wa Mandera walipigia baba Raila Amolo Odinga 78% ya kura zote hapa katika kaunti ya Mandera. Hiyo mtu yako unasema alitoka na kura 20,020 peke yake. Na kuna sababu. Nyinyi mmekuja hapa kama maseneta, mnaona kazi ya devolution. Yule mwanzilishi wa devolution sio mwingine ni baba Raila Amolo Odinga. Yeye ndio mwenye kutuletea hii katiba. Unaona hii kazi inaendelea hapa. Wakati wengine wenu mlikuwa mnapinga hii katiba, nyinyi ndio mlikuwa mnapinga hii katiba. Baba ndiye alikuwa anasukuma, anasema pesa yote haiwezi kuishia Nairobi, ingine ikuje Mandera. Sasa wewe hiyo 98% unatafuta, utatafuta hapa kwa mchanga. Hakuna kura yako hapa. Ukitaka kura uchaguliwe tena, unataka 99% ya kura 2022, suluhisha 99% of the problems of the people of Mandera, watakupatia kura. Mimi nimeshangaa sana wakati nafika hapa, ni mara yangu ya kwanza kuja katika kaunti ya Mandera. Kuanzia kwa airport, ukishuka kwa airport, mtu umetoka Nairobi ukiwa msafi unaingia kwa vumbi. Na Uasin Gishu County, mahali ambapo rais anatoka, kuna airport ngapi? Mbili, zote ziko na lami. Moja international, ingine airstrip ya kulanda machopa yake. Sasa akikuja hapa tumuulize, wakati unajenga airstrip mbili Uasin Gishu, kilomita 3 ya lami hapa Mandera itakushinda? Sasa ukiweka hiyo ndio waulize hawa watu kura. Lakini tukiendelea kuishi kwa vumbi hivi haiwezekani. Mheshimiwa Roba, nimeshtuka sana. Mimi naingia Mandera, hakuna stima Mandera. Mwaka mzima tangu Ramadhan mwaka ule mwingine. Mwaka mzima watu wanakaa bila stima kuanzia Ramadhani ya last year, Ramadhan ndio hii ingine natupata chini ya wiki 4, hakuna stima Mandera. Wewe unatuambia unataka 99%, utatoa wapi bana my friend? Kama watu wa Mandera hapa hawana stima, generator zimekufa mwaka mzima. Kila siku governor anapiga simu Nairobi, wanamwambia generator zinakuja. Ambia Ruto akuje na hizo generator next week. Akuje nazo. Niseme hii maneno ama niwache? Niseme nisiseme? Hey, Kwa sababu hakuna stima Mandera, hata hospitali ile tumepelekwa ambayo ilijengwa na county government inakimbia na generator. Mtu anapelekwa theater ako na generator, mafuta ikiisha kwa hiyo generator tunapoteza mtu. Kwa sababu ya hiyo shida ya stima hakuna maji. Nimeenda kwa fire station ya manispaa, kitu kimejengwa vizuri na pesa za devolution zile baba aliwapatia, lakini maji hadi lazima iletwe na bowser kwa sababu hatuna stima ya kuleta maji.